Miaka 20 iliyopita Bupe aliweza kumaliza elimu yake ya chuo aliyoweza kusoma na fani aliyosomea ni udaktari. Kabla hajafika katika level ya daktari, familia yao ni maskini sana, ambayo ilikuwa inahamasisha sana wanao waweze kusoma waje kuisaidia familia yao. Miaka imeenda, Bupe akaweza kuhitimu katika shule ya msingi Ushindi iliyopo katika wilaya na mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Mwanga iliyopo Morogoro. Akasoma vizuri pale, akajituma kwa bidii kulingana na ile passion ya wazazi wake waliokuwa wanazidi kumhamasisha aendelee kusoma, na jitihada zote alizokuwa anasoma zikaleta mafanikio na matokeo mazuri. Baada ya kumaliza sekondari akapata nafasi ya kuendelea katika A level, manake ile form 5 na 6. Akabahatika kuchaguliwa katika shule ya sekondari Ibweza iliyopo Mwanza. Pale Mwanza alisoma kwa bidii sana, akajituma na matokeo yake yakaja vizuri, akaweza kuomba vyuo mbalimbali, akaweza kujiunga katika chuo cha Sauti Mwanza. Pale katika chuo cha Sauti Mwanza akaanza kujituma sawasawa na ile passion ya wazazi wake iliyomwambia kwamba soma uje kusaidia wazazi. Soma uje kusaidia wazazi kwa wakati huo. Hakukata tamaa. Katika mtihani wake wa mwisho wa chuo akaweza kuhitimu masomo ya udaktari na kupata digrii yake ya kwanza katika miaka hiyo ya 20 iliyopita. Baada ya hapo wazazi wake walifurahi sana kwa sababu jitihada za mwanao zimeweza kuzaa matunda mema na matokeo chanya katika familia yao. Wakaamini kwamba sasa umaskini unaweza kutoka taratibu. Familia hiyo ikampongeza sana kwa sherehe ndogo sana ambayo inalingana na kiasi cha uchumi walichonacho wao. Amekaa nyumbani takriban miaka 3 bila kazi yoyote. Alimwomba Mungu sana amsaidie, huku akiwa anapambana kufanya kazi vya vibarua mbalimbali vya hapa mijini kwao Mbeya. Baada ya kumaliza chuo alirudi Mbeya, akaendelea na kazi zao, akaendelea kukutana na familia zao. Ameapply sana kazi katika maofisi mbalimbali, katika kampuni mbalimbali. Akasema basi nijaribu tena, akabahatika katika kupata katika hospitali ndogo ya binafsi iliyopo mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo kuna rafiki yake aliyekuwa anaitwa Yusufu. Yusufu akamshauri Bupe kwamba hebu njoo huku Dar es Salaam, kuna kazi imejitokeza ya udaktari katika hospitali ya Makongo. Bupe aliwaambia wazazi wake kwamba nimepata kazi katika hospitali ya Makongo iliyopo Dar es Salaam. Wazazi wake walimruhusu sana na walifurahi sana kwa jitihada alizozipata Bupe na changamoto zote alizozipitia kwa miaka hiyo kama alivyokuwa hana kazi. Wakasema sasa tena Mungu amejibu maombi yao. Familia walijichanga, walikopa nauli, walikopa kila na fedha kuanzia, walikopa hata fedha kwa watu mbalimbali, wakakopa vitu wakampatia Bupe kwamba nenda sasa ukaanze maisha mema na ukapambane, kumbuka kuna wadogo zako wanasoma, hatuna chakula mara nyingine tunalala njaa. Tulipambana sana, tulikopa, tulichekwa na familia za watu wengine, tulichekwa na watu majirani. Mara nyingine tulikuwa tunajinyima kula ili tukulipia ada katika chuo kile unachosoma wewe na elimu yako yote. Bupe akawasihi wazazi wake kwamba atawakumbuka. Umeona? Kitu kilichobaki sasa kikabaki ni mawasiliano. Bupe aliondoka na simu na wazazi wake walikuwa na simu na familia yao, na aliwacha wadogo zake wawili waliopo nyumbani huko kijijini kwao. Maisha yameenda, Bupe akafanikiwa kwenda Dar es Salaam, akakutana na Yusufu, akabidhiwa katika hiyo hospitali, akawa ni daktari kule. Alipokuwa Mbeya alikuwa analipwa mshahara kidogo sana kwenye ofisi ya mara ya kwanza, hospitali ya binafsi ya mara ya kwanza, lakini alipokuja Dar es Salaam akalipwa mshahara mara tano ya ule mshahara alikuwa analipa Mbeya. Maanake kule Mbeya alikuwa analipwa shilingi 100,000 kwa mwezi, lakini ikawa haikizi mahitaji yake na mahitaji ya familia. Lakini alipofika Dar es Salaam kule akawa analipwa mshahara 500,000. Kwa mara ya kwanza kabisa Bupe anapokea mshahara mkubwa sana. Alifanya jitihada na kazi mbalimbali kulingana na alivyopangiwa na bosi wake na taasisi inavyotaka afanye. Aliwatibu wagonjwa kwa furaha, akawatibu kwa moyo mweupe, akaweza kuendesha maisha yake. Lakini miaka inazidi kwenda, familia anamjulia hali kwamba Bupe unaendeleaje huko, maisha yanakuaje huko.
Bupe anaambia huku ni maisha mazuri, namshukuru Mungu ameweza kunipigania. Bupe alikuwa hasahau wazazi wake, alikuwa anatumia chochote kiasi kidogo alichonacho, wazazi wake wanazidi kuishi vyema, wanatatua matatizo madogo madogo ya familia pale. Mara nyingine alikuwa anatuma michango mbalimbali kwa ajili ya wadogo zake kwenda shuleni. Alikuwa anatuma michango kwa ajili ya na changamoto zozote ambazo zinatokea kwenye familia yao aweze kuitatua. Jiji la Dar ni jiji la watu wachache na jiji la watu wengi pia. Jiji la watu wachache wenye akili na watu wengi ambao si wenye akili. Ni watu ambao ni baadhi ya watu ambao wanaweza kushawishi uingie katika vitu visivyofaa na kusahau kule ulikotoka. Bupe akasema sasa nimefika. Amepambana sana, akaongezewa na mshahara. Miaka imeenda akaongezewa na mishahara. Akafikiwa level ya kulipwa shilingi milioni 1 kwa mwezi. Ni mshahara mkubwa sana kwa kusikia masikioni, na matumizi yake kiukweli ni matumizi yake yanafanana na jinsi wewe utakavyotaka. Tamaa za macho zikaingia kwa Bupe. Bupe akaanza kuwa mtu wa starehe katika jiji la Dar es Salaam. Bupe yeye alikumbuka ni mwanaume. Bupe aliletwa Dar es Salaam na rafiki yake Yusufu aliyomshauri kwamba kuna kazi, na kweli kazi alipata. Lakini sasa punde si punde akaanza kuwasahau wazazi wake nyumbani. Akaanza kupunguza hata kiasi cha fedha alichokuwa anatuma. Alikuwa analipwa 500,000, lakini akawa anatuma nyumbani kwao 250,000, nusu nyingine anaendesha maisha yake katika jiji la Dar es Salaam. Lakini baada ya kuanza kulipwa shilingi milioni 1, akaanza kusahau kutuma fedha, kukumbuka kwamba kuna wadogo zake wa familia yao. Wakaanza kuishi katika maisha ya mwanzo ambayo walikuwa naishi kipindi kile Bupe akiwa anasoma. Walikuwa wanakopa, lakini na muda huu umefika wakaanza kukopa tena. Walichekwa tena, walichekwa tena na wakachekwa tena. Bupe akaendeleza starehe, akasahau wazazi wake tena. Akaanza kupenda wanawake katika lile jiji. Akasahau kwamba nyumbani kuna watu wanateseka. Mara nyingine mzazi wake anakosa hata vocha kumpigia wawasiliane na Bupe. Bupe akaanza kufunga simu, anaanza kuwablock wazazi wake kwamba atamsumbua katika maisha yake ya bata. Lakini sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, akili ikaenda kwa mama yake. Mama yake akasema kwamba basi ngoja niazime hata simu kwa jirani niweze kuwasiliana na mwanangu Bupe. Nakosa vocha, nakosa hata umeme, simu yangu ikaharibika, nakosa mawasiliano na mwanangu Bupe. Akaazima simu kwa jirani ili awasiliane na Bupe. Bupe akapatikana. Akamwambia mama, akamwambia mwanangu Bupe, kumbuka tumekusomesha, tunakosa hata hela ya kitafunwa huku nyumbani. Mara nyingine tumerudi maisha ya nyuma ya kulala njaa. Wadogo zako tangu ulivyoondoka nguo ndo zile zile ulizowatumia shilingi 500 ya mwisho. Maana yake namaanisha mwanangu ulitumia shilingi 5,000. Tukaanza kugawana majukumu, katika 5,000 hiyo tupate kitafunwa, katika 5,000 hiyo tupate nguo, katika 5,000 hiyo tupate michango ya shule. Lakini ulikuwa unatutumia fedha, sasa umekwama wapi mwanangu? Kumbuka kila siku na kuombea. Lakini Bupe akamwambia neno moja, mama, achana na mimi, mimi ni mtu mwingine, sina hadhi ya familia hiyo, kwa hiyo usinitafute tena. Machozi na manunguniko yalizidi kuonekana, yakaanza kuzidi katika familia yao ya kina Bupe. Mama yake alihuzunika akasema, kwa nini nilimsomesha huyu? Ndiyo, nina haki ya kumsomesha mwanangu, kwa nini ageuke? Akapiga magoti kwa Mungu wake na kuanza kusikitika, kumwambia Mungu, wapi nimekukosea? Kumwambia Mungu, kwa nini yametokea haya? Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini au nimekukosea mimi au yeye Bupe amekukosea? Kama ni Bupe amekukosea, Mungu naomba mrehemu, mrudishe familia yake, rejesha fahamu yake, na sisi turudi, tunakuomba na sisi turudi katika kuwa wamoja wa familia hiyo. Maisha yanazidi kwenda. Mdogo wake Bupe akaacha shule kwa sababu ya michango, hana nguo, hana kiatu, anaenda peku. Anaona watu wengi anamsema, anamcheka akiwa shuleni. Akirudi nyumbani na wenye majirani wanamcheka. Akaanza kupambana katika kuomba omba mtaani.
Anaenda maeneo ya stendi na kuambia, naomba fedha nipate hata chakula, naomba fedha nipate hata chakula. Mara nyingine mama yake anaumwa, mama yake wa Bupe anaumwa, lakini mdogo wake anaenda kupambana stendi pale ya Mbeya. Anawaambia, ndugu wasafiri, mnisaidie, mamangu ni mgonjwa, hatuna hata panado. Lakini wasafiri wengi wanapokuwa wanatazama yule mtoto, unajua ni wale wale matapeli ambao hawataki kujishughulisha kupambana katika kazi ya mijini. Wanasema sasa tutamsaidiaje? Kuna watu wengine wanampa 500, 100, lakini sio kwa moyo au sio kiasi kile ambacho mdogo wake Bupe anahitaji, kwa sababu nyumbani kumekuwa na matatizo mengi na mambo yanazidi kuwa mabaya. Mtoto yule wa mdogo wake Bupe akawa ndio mpambanaji wa familia ile. Miaka inaenda, miaka inaenda, baada ya miaka 10 tena mbele, familia ile mama yake akafariki kwa sababu ya msongo wa mawazo. Nyumbani kwa Bupe akabaki mdogo wake wa Bupe na baba yake Bupe. Baba yake Bupe alikuwa ni mlevi sana. Ni mlevi sana, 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 sana. Hapendi kujishughulisha. Ni mtu wa kunywa kunywa pombe. Pombe akienda baa anapewa. Baba yake Bupe akienda baa anapewa pombe, anaonjeshwa. So unajua umoja wa walevi ni msingi wa walevi. Wakawa wanakunywa, wanalewa. Mara baba yake anarudi saa 8 ya usiku. Mdogo wake Bupe hana chakula nyumbani. Hana chakula kabisa. Anaanza kuendelea kupata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unazidi kuendelea. Kamati ya kijiji baada ya kuona familia inateseka ikaamua kumchukua mdogo wake Bupe kumsomesha kama serikali ya kijiji. Imemsomesha, imepambania mtoto akaendelea kusoma. Akasoma katika level zote. Akapanda viwango. Mtoto akasomea sheria. Akarudi nyumbani. Kijiji kikasema hapana, huyu mdogo wake Bupe tunamuomba awe mwanasheria wa kijiji kabla hajaajiriwa katika kampuni nyingine au taasisi yoyote ile. Mdogo wake Bupe akawa anaomba nafasi katika sehemu mbalimbali. Ameomba katika mahakama ya Mbeya, ameomba katika mahakama mbalimbali ya Morogoro, akaomba katika mahakama mbalimbali ya Mwanza, akaomba katika mahakama mbalimbali ya Dodoma, bila kusahau na Kigoma, katika mahakama nyingi akaomba ili afanye kazi ya kujitolea. Mungu akajibu maombi kwa mdogo wake Bupe. Mdogo wake Bupe akachaguliwa kuwa katika mahakama ya Dodoma. Amefanya kazi katika maisha mengi, katika jitihada nyingi, akawa anamshukuru Mungu kwa nguvu za wanakijiji kumsomesha. Akarudi kutoa shukrani zake katika kile kijiji. Wanakijiji walifurahi sana, wakampongeza sana, wakaona matunda ya mdogo wake Bupe. Akajenga tena nyumba njema, nyumba nzuri katika mazingira alikotokea. Akamwachia babake wanaishi pale. Akamfungulia biashara kubwa babake. Wanakijiji walifurahi sana. Waliona moyo mweupe wa mdogo wake Bupe uliokuwa unafanyika. Kule Dar, Bupe akawa ameendeleza starehe. Wakati siku moja, siku ya weekend Jumamosi, ametoka kazini kwa muda mchache akaenda kupitia baa. Amekutana na wanawake mbalimbali kule Bupe, amekutana na wanawake mbalimbali. Sasa amelewa sana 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 sana. Akarudi njiani, akarudi nyumbani. Njiani ilipofika njiani kulikuwa na njia panda. Pale aligongana uso kwa uso na lori la mizigo, akajikuta yuko hospitali ya Muhimbili. Akajikuta yuko hospitali ya Muhimbili na anapatiwa matibabu. Kumbuka starehe zake zikamponza. Akamkosa rafiki yake Yusufu. Alikuwa na mshauri mara kwa mara kwamba aache starehe akumbuke alikotoka. Baada ya kuona madhara aliyotokea, Yusufu akahuzunika sana, akajitenga. Wale wote waliokuwa wanashirikiana katika starehe wakajitenga. Dar es Salaam ikawa ni nzito kwake. Akabaki kuwa yeye peke yake katika hospitali akipambania maisha yake. Tunaendelea katika season nyingine, simulizi yetu ya Bupe. Simulizi yetu hii ambayo inahusiana na Mkate ulionifanya kuwa maskini. Karibu na kuendelea kusikiliza katika chaneli yetu hii pendwa ya Elisha Media, Elisha Online TV. Tunapatikana pale Audiomack pia, website ya Audiomack kama Elisha Media. Tunapatikana pale mdundo.com kama Elisha Media. Utapata simulizi hii na kuweza kuidownload na kuipakua. Sasa tusubirie mwendelezo ujao na tamthilia hii inavyozidi kuendeleza. Je, Bupe alifanikiwa kutoka hospitalini? Maisha ya mdogo wake Bupe pale Dodoma yalikuwaje? Maisha ya baba yake baada ya kufunguliwa biashara iliendaje? Nini hatima ya kijiji juu ya Bupe?